Sasa fuatao ni tupate wadhamini kidogo ambao wanatuweka mjini na sisi vijana wenu tunafanya kuishi.
Na kabisa.
Pepsi baridi haina utata, kiu yako yote inakata, pata kile inavyostahili. Oh, oh.
Haiuzwi kwa wenye umri chini ya miaka 18.
Ah, wewe hii Pepsi, wewe Pepsi unakunywa wote.
Kunywa kistaarabu.
Wewe vipi? Pepsi, therefore more. Tigo, live it, love it. Express yourself.
Express yourself. We, hii ya soda kweli.
Unakuja wote hiyo. Tunaendelea na habari za kimataifa na bila kuchosha muda, habari ya kwanza. Soma ndugu yangu.
Nchini Paraguay, mama mjamzito
Naam. Naam.
ajifungua mafenesi 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mafenesi.
Afu wewe kumbuka sasa hivi tuko live. Hii taarifa tunairusha live.
Kwani sijui
Acha utoto.
sasa utoto gani?
Tunawadhamini wanaona kitu, acha utoto. Hebu soma vizuri taarifa.
Nchini Paraguay, mama mjamzito ajifungua mafenesi 12.
Mama yangu.
Mtoto gani?
Sasa ndo maana najiuliza, mafenesi yamekuwa adimu sana, hayaonekani. Kumbe mafenesi yako Paraguay.
Fenesi. We, alijifunguaje kwanza? Kawaida
Mambo ya kujifunguaje tuache, kwa sababu aga mimi nikajua mwanzo umeongopa hii taarifa, kumbe ni kweli.
au operation?
Nchini Paraguay mama mjamzito ajifungua mafenesi 12.
Kweli? Asa mimi nitasoma kitu hakipo.
Sasa jamani, hebu tuwe serious kidogo. Mafenesi 12 yako Paraguay. Hizi mbegu wamechukulia wapi? Msanga Ngongele au wamechukulia? Maana mafenesi najua ni pwani,
Au kibada.
na ndio maana mafenesi yamekuwa adimu.
Au kibada ni maembe.
Kibada maembe, mafenesi huko Msanga Msanga huko maeneo ya mjini kule.
Asa hapa cha kufanya hapa. Tutume wanajeshi wakaokoe mafenesi yetu.
Wakafanya utafiti. Hawa wengine ambao hawajajifungua hawa, kuna wengine wana mimba pacha. Kama wamejifungua mimba mtoto mmoja mafenesi 12, na maana hao mwenye mimba pacha watakuwa wamejifungua mafenesi 24 huko. Kwa kabla hajajifungua hawa muwai mafenesi, mbegu zirudi nyumbani.
Kumbe 12 mara mbili ni 24.
Kwa nini nadhani mimi sijaenda shule? Ni ngapi?
Shule. Hiyo swala lihusiana na shule.
Sasa kama ngoja, ni ngapi?
Inawezekana umeenda shule ila hujui hesabu.
Ni ngapi? Katika somo nilikuwa nalipenda mimi ni hisabati. Hisabati nimepata F.
Sio 15 kweli?
Jinsi gani nilikuwa ninajitahidi kwenye somo nimepata F.
Mimi nilipata Z.
Alikuwa mpumbavu.
Kumbe mimi genius.
Nimepata Z. Hongera.
Mimi genius zaidi yako. Nimepata Z.
Tuachane na mafenesi, tutatuma wanajeshi wakafanya utafiti mradi mbegu zetu mafenesi.
Wanajeshi. Sio utafiti wakaokoe mafenesi yetu.
Wakaokoa mafenesi kabla wengine hawajajifungua, warudishe mafenesi yetu kwetu.
Tuziishi mtaani mafenesi hamna.
Sababu sisi tuna mafenesi hayaonekani hapa, kumbe mafenesi yako Paraguay huko.
Kuna watu wanajifungua mafenesi huko. Pumbavu.
Tunayarudisha, msijali. Habari ifuatayo kimataifa. Mdada mmoja aitwaye Umi amekutwa gesti, amepigwa visu vitatu na kingine cha huku na kufa moja kwa moja kwa sababu amefumaniwa na mume wa mtu.
I feel the pain.
Vietnam, hii ni Vietnam.
I feel the pain.
Umi.
Visu.
Ila ngoja kwanza kabla hujalia.
Visu vingapi?
Vitatu. Yaani kapigwa visu vitatu na kingine cha huku.
Uko wapi wewe?
Sasa ngoja.
Sasa upataje? Unaogopa nini?
Ngoja kwanza Umi. Wanaume Vietnam wameshindikana, wamekosekana wengine au mpaka ufuate mume wa mtu.
Wanaume wa Vietnam unauliza? Wapo msituni na Rambo wanaigiza movie huko.
Usilete utoto hapa. Wanaume wote umekosa mpaka ufuate mume. Aya, sasa angalia sasa. Familia yako ilikuwa inakutegemea wewe. Ushapigwa kisu umekufa.
I feel the pain. Kisu cha huku
Na familia inaishije?
afu cha huku.
Visu vitatu vya tumbo.
Si umesema kimoja cha huku? Mbona badilisha habari?
Umesema visu vitatu.
Sasa mbona unapenda kuangalia vitu vya ajabu? Hebu tuongee kwanza kuhusu hii kuhusu kuuawa.
Mimi nataka nijue.
Wanaume wote wapo mpaka uchukue mume wa mtu.
Nataka nijue huko huku ni wapi huko.
Jamani, jamani tujifunze. Sio huko tu Vietnam mdada amemkuta ume. Hata nyinyi huku Tanzania nawaona sana.
Hadi mwache waume za watu.
Acheni muwe waume za watu. Na sio wanawake tupu, mpaka wanaume tunawaambia acheni wake za watu. Eh? Kwani ukienda tena nili hapo wapi ambiance sijui wapi hapo kuna nini kufanyaje sijui.
Wapi?
Eh?
Wapi?
Basi sisemi. Lakini ndio hivyo. Wapo watu ambao wako wenyewe, eh?
Unawapaje watu kodi? Unawapaje watu kodi? Acha wachomwe bana.
Mtauawa.
Tupungue.
Mke wa mtu sumu, mume wa mtu sumu.
Tusiwe wengi. Wapungue tuwachome.
Acha ujinga, acha ujinga.
Na wengi ukuta na mke wangu na kuchoma.
Acheni. Acheni wake za watu. Sawa?
Kweli.
Habari ifuatayo.
Achana na wake za watu. Sudani watoa onyo kali kuhusu wanafunzi wao waliopo Muhimbili.
Naam. Nyinyi.
Tumefikiwa. Hizo habari sio za kufurahia.
Ah, Sudani. Ah, jamani.
Hizo habari sio za kufurahia.
Ah, mimi nafurahi kwa sababu
Zinakuhusu hadi wewe. Utapigwa bomu.
Kwa mimi nahusika.
Utapigwa bomu.
Mimi nahusika.
Haya, sina kuona na posti kule. Oh.
Wapi tangu lini? Mimi
Peace kali zimeingia mjini.
tangu umeanza huu ujinga mimi sijawahi kusupport hata siku moja.
New peace in town.
Lakini pia nyinyi wadada wa Tanzania mjifunze pia. Hii hapo mpate somo kwa sababu angalia wale wadada amna aliovaa ambayo yuko uchi, sijui amevaa nguo iko hapa, sijui amevaa kimini wala nini. Wamejitanda vizuri, wamependeza, wamevaa nguo za stara, lakini kuanzia wanaume, si wanaume, si wanawake wa Tanzania mmewasifia ni wazuri.
Kweli, kweli. Wamedamshi.
Alafu pale wamevaa vizuri kabisa kistara.
Weupe wanang'aa.
Wewe huku umekazana. Mara sijui ki paste shadow, sijui ki skin tight mini, ki short waist. Kwani nguo zinaitwaje za kike?
Kipesi chejo ndo nini?
Sijui ndio hicho ambacho miguu inakuwa, yani huku miguu paja yote inakuwa iko nje.
Nataka ugundue nguo mpya.
Bana ndio hizo hizo. Mimi hata kama sijui majina ndio hizo hizo.
Sema kitopu au crop top.
Kitopu. Kitopu.
Mimi mzungu.
Crops. Crop.
So cockroach. Nilishakwambia mdogo wako.
Unanichanganya, ngoja tuwape taarifa.
Nenda kwa Simba hapo.
Tuwape taarifa. Crop stop.
Crop top.
Crop. Crop si kocha wa Liverpool.
Sio crop. Crop top.
Clospo. Bwana, ndio hiyo hiyo.
Achana nayo.
Hiyo mnavaa. Haya, angalieni wale wamependeza vizuri kabisa, wamejitanda watoto wa kike, lakini wanasifiwa wazuri.
Sawa, wasifie ila umepewa onyo.
Haya wewe
Umepewa onyo.
so, yani sio mwanamke sio wa kiume Tanzania wamesifia wale na wamevaa vile kistara. Haya wewe unavaa nguo ovyo ovyo, badilika.
Asa nikupe. Nakupa story.
Kama mzuri mzuri tu, sio mpaka utuvalie uchi bwana. Ndio maana sasa hivi nguvu za kiume zimepungua. Acha niwaambie.
Unatoka nje ya mada, nakupa story.
Nipe.
Nishaenda Sudani.
Fani.
Sikumbuki. Asubuhi nimeamka, mswaki, japiga zangu mswaki pale. Nikaletewa chai nikasema, ewala. Halwa, mambo si ndo haya.
Shantete.
Vitafuno. Mabomu mawili.
Aya, sasa nyinyi mnawasifia watoto wa Sudani, haya huko hapa mabomu mawili atafunie chai. Wewe ukikutana mkeo unategemea utapata nini? Sasa jamaa, ila wewe unanipanga naye.
Sina la kusema.
Ama mabomu kafanya nini?
Umeshtuka.
Unaona mimi mtoto. Au mabomu mandazi.
Achana nayo. Sikufunguli kodi.